Naam, hodi hodi hapa. Hodi.
Karibu.
Asante sana. Ah, mkuu.
Na
Nimefurahi sana kuona mkuu.
karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Habari za muda kidogo.
Tuko vizuri.
Habari ya Moivo.
Umetutembelea?
Nimekutembelea leo mkuu.
Ah, karibu sana.
Shukrani sana.
Karibu sana. Asante sana.
Na mtazamaji, basi umeingia ndani ofisini kwa mkuu wa sekondari ya Moivo na kama ambavyo unamwona Richard Mugyabuso. Bwana, mimi nashukuru sana.
Nashukuru, karibu sana. Asante sana.
Asante sana. Hodi hodi.
Ah, karibu.
Asante sana mheshimiwa.
Karibu sana.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Ndio.
Karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu. Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu Moivo Sekondari.
Asante sana, nimekutembelea ofisini leo nikasema niwe mgeni wako hapa Moivo Sekondari.
Naam, ndio karibu.
Ndio, nashukuru sana. Poleni na majukumu na hongereni sana kwa kazi.
Ah, Mungu ni mwema. Piga kazi zetu, tuna raha fulani moyoni mwetu.
Naam, ndio
Shule ina jambo lake, niliamua sasa limetimia.
jambo limetimia. Hongereni sana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni Richard Mugyabuso, ni mkuu wa shule ya sekondari ya Moivo, na hapa tupo kwenye shule hii ya sekondari ya Moivo, ni miongoni mwa shule zilizo katika halmashauri ya Arusha ama unaweza kusema Arusha DC. Kwa hiyo tumepiga hodi hapa leo hii kuja kuongea naye na hasa kutokana na matokeo ambayo yametoka ya kidato cha pili, na miongoni mwa shule ambazo zimefanya vizuri sana katika matokeo haya ya kidato cha pili pamoja na shule hii ya sekondari ya Moivo. Kwa hiyo tukaja hapa moja kwa moja kuja kuongea na mkuu wa shule hii ili kupata mawili matatu kuhusiana na swala zima la taaluma, lakini pia na mambo mengi yanahusiana na shule hii ya Moivo. Mimi nimefurahi sana ndugu, nimekuta na kazi inaendelea.
Nashukuru sana. Karibu sana. Naendelea.
Naam. Pengine labda mimi nimekutambulisha tu, lakini ungeweza kujitambulisha zaidi kwa watazamaji wetu wakakufahamu.
Mimi naitwa Mwalimu Richard Mugyabuso wa shule ya sekondari Moivo. Shule yetu ina miaka miwili. Kwa hiyo tumefanya mtihani wa kidato cha pili kwa mara ya kwanza, na tunao wanafunzi takriban 500 sasa hivi na tunao walimu 11.
Ndio.
Nashukuru Mungu tumepata hata tumeongezewa walimu juzi na jana. Kwa hiyo katika hali nzima ya ufundishaji itaboreka kuliko miaka ya nyuma.
Naam. Aha. Kwa hiyo mna wanafunzi takriban 500 shule nzima, na hii ni form 2 ya kwanza.
Ndio ni form 2 ya kwanza.
Naam. Matokeo yamekuwaje kwa ujumla ya form 2?
Matokeo ya form 2 tumepata, tulikuwa na wanafunzi 184, kati yao 36 wamepata division 1,
Ndio. 36 division 1.
tunao division 2 na 3. Bahati mbaya tunayo 0 10 ambazo zilikuwa haziepukiki.
Ndio.
Tumejitahidi kwa namna yoyote, lakini zile zilikuwa haziepukiki. Lakini kwa mujibu wa taratibu tutaenda nao kwenda kusaidiana tuone hapo form 4 atafanya nini.
Aha.
Yeah.
Na kwa ujumla katika ile renki ya matokeo kwenye halmashauri mko katika nafasi ya ngapi?
Tukiruhusu na Ilboru iwemo, tuko nafasi ya nne.
Ndio. Ya nne.
Ya nne. Lakini hizi zilizofuata tena zote ni za boarding.
Aha.
Hii ni ya kwanza kwenye shule za kutwa.
Kwa katika shule zote za kutwa hii ni namba imeshika nafasi ya kwanza.
Za kutwa katika halmashauri ni ya kwanza, kwa sababu Ilboru ilitangulia ni boarding, Oldonyowas boarding, Oldadai boarding,
Shule ya kwanza. Aha. Bodi.
Mwandeti boarding.
Bodi.
Sasa ya day ambayo hakuna mtoto anayelala, wote wanatoka nyumbani kwao, ndio imekuwa ya kwanza katika shule hizo.
Ni hii hapa Moivo. Aha. Hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana. Msikilizaji, kama unavyosikia mtazamaji, imekuwa ni shule ya kwanza kwa halmashauri kwa shule za day, kwa maana wanafunzi ambao wanaenda na kurudi nyumbani. Ukiweka pamoja na zile ambazo wanalala hostel au bweni, nafasi ya nne. Ni matokeo makubwa sana ya kujivunia. Pengine mkuu Richard Mugyabuso, nini siri ya urembo ya mafanikio haya? Kwa sababu shule kwanza ni changa, ndio kwanza imeanza hii awamu yake ya kwanza kutoka kidato cha pili. Mafanikio haya siri yake ni nini hasa?
Mafanikio siri yake kubwa ziko nyingi. Sasa ukicombine, ukiunganisha unaweza ukatoa matokeo mazuri. Lakini cha kwanza awareness ya watoto, kwamba watoto na wazazi wao wakiwa aware kwamba mtoto anaenda shule kufanya nini na mwisho awe nini, basi huyo mtoto anakuja shule na akiwa na lengo.
Ndio.
Sasa tukija kwenye awareness ya walimu kwamba jamani, sisi kama walimu hiki si ndio kituo chetu hiki, hapa si ndio kwetu.
Ndio.
Tunayofanya si ya kwetu. Kama ni hivyo basi, unakuta walimu na wenyewe najenga cha kwangu, sio cha mkuu wa shule, cha kwangu. Kwa hiyo shule inakuwa aware, walimu tunakuwa aware, na wanafunzi nao wanakuja shuleni wakiwa wanajua mimi ninapokwenda shuleni nini kufanya. Sasa hilo linajengwa na nani? Wewe mkuu wa shule unawajengea watoto na walimu wao, unawajengea wazazi, unaita vikao vya wazazi, unawaelewesha faida ya mtoto kuwa hapo. Sasa hicho jambo mtoto akienda nyumbani anaambia, msikia alichoongea mkuu wa shule kwenye kikao, moja mbili tatu. Kwa hiyo hiyo ni la kwanza, kwa sababu bila kuwa na awareness ni ngumu wanafunzi kuelewa. Yaani ataona kwamba anakuja shuleni kama yani kama as usual, lakini haji shuleni kwa lengo mahususi kama mimi nataka kesho niwe mtu fulani. Lakini mwanafunzi ni mwoga wa mitihani. Sote tumesoma, ukisikia mtihani ni kesho kutwa, wengine mimi form 6 nilikonda. Sasa mwanafunzi asipate mtihani kwa mtihani ule wa taifa, azoee mitihani, na mitihani hiyo ya ndani mnafanya kila wiki. Mimi kila Jumamosi niko shule na walimu wangu wote tuko shule hapo, tunafanya mitihani mitatu kwa wiki.
Mitatu Kwa wiki.
Kwa wiki 3 tunatoa matokeo, tunafanya tathmini. Tukikaa kikao, maanake lazima tuangalie kwa nini somo fulani kuna shida. Mwalimu alikuwa anaumwa, mwalimu ana tatizo la kifamilia hapa, mwalimu pengine uwezo umekuwa chini.
Ndio.
Mwalimu, kwa nini? Hebu tuambie ukweli, shida yako ni nini? Akikwambia shida, unaitatua, na kisha utatua, unaipima tena ndani ya wiki 3 zinazokuja. Kwa hiyo mkuu wa shule usifikiri ukaacha ofisi ya taaluma ukaacha sijui kwa nani ukafanya kazi. Wewe mwenyewe ni part and parcel ya hiyo tathmini. Lakini lingine ufuatiliaji serikali. Kwa hiyo wanafunzi na mwalimu kwa vyovyote vile wawe wanaelewa kwamba tunafuatiliwa.
Ndio.
Hata mimi hapa naweza nisije kazini, lakini kama dio wangu afuatilii kwa njia zake anajua kujua kama Mjabusu yuko kazini, naweza nisije hata wiki hata mwezi. Lakini mimi naogopa kutoka hapa kwa sababu najua dio ananifuatilia na mimi nafuatilia. Mwisho wa siku tunapata matokeo mlio yaona kwa mara ya kwanza.
Kwa hiyo ufuatiliaji wa karibu.
Lakini katika ufuatiliaji huu kuondoa makundi shuleni, kwamba headmaster kuonekana kila siku kwamba ni rafiki wa fulani.
Ndio.
Wote ni watoto wako, akikosea kemea, lakini kama anaenda vizuri changamka, changamka naye. Wakumisi, yani walimu waone wanakumisi kama hawajatokea. Mimi kuna siku moja hapa nilikuwa kwenye kazi maalum ambayo sikutaka haikupaswi kutangazwa. Nikakaa siku 3 sijaonekana. Nilivyorudi nikakuta walimu wanakula pale staff room. Wote nisikia wanasema wow. Yani ule mshangao kwamba yani ulikuwa wapi? Umeona? Sasa walimu wakitengeneza kujengea mazingira hayo na kila mmoja akaona ni rafiki yake, lazima watakuchapia kazi kama walivyofanya wakwangu hapa.
Ndio.
Lakini labda kingine ambacho naweza kusema kinaweza kusaidia ushirikishaji.
Ushirikishwaji.
Ushirikishwaji. Kwamba usifanye jambo ambalo walimu wako hawajaelewa kwamba nini unalifanya. Usifanye jambo ambalo school management team haijashirikishwa. Kwa mfano tumejenga nyumba nzuri sana pale. Lakini kila mwalimu mimi anaweza kuielezea hata ni tofali ngapi zimenunuliwa. Kila mwalimu anaweza kujua kwa nini fundi fulani alipatikana. Kwa nini tulinunua tofali pale na sio pale. Kila mwalimu anafanya nini?
Anajua.
Vikao vya kutoa maamuzi ya kulipa pesa ni lazima walimu wahusishwe. Sasa wasipohusishwa watatafsiri nyingine kwamba alikula pesa. Lakini kama kila mwalimu hapa ulimuweka ukamshirikisha hata kwenye masomo, hata kwenye masomo.
Hata kwenye maswali.
Shirikisha.
Diwani wa kata hii ya Moivo nimeona amekuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu ya halmashauri.
Ndio.
Pengine ana mchango wote kwenye kusapoti shule yetu hii ya Moivo?
Mimi binafsi viongozi wote ndani ya kata hii tunashirikiana.
Ndio.
Mheshimiwa diwani, kama kuna jambo linataka kuleta shida, tunashirikiana mno. Upatikanaji wa eneo hili lenyewe tu, ushiriki wa diwani ni mkubwa. Matatizo ya watoto labda siku mbili tatu hajaja shule, utakuta mtaani washamleta wenyewe, tena ni wananchi wenyewe shuleni kwamba tunamuona yule mtoto.
wameshamleta
Ushirikiano ni mkubwa sana, na panapo kinacholeta shida nyingine, labda kinacholeta tatizo leta migogoro, yaani serikali za vijiji zianze kupambana na shule, kata wapambane na shule. Sasa hapo huwezi pata mafanikio, kwa sababu muda mwingi mimi natumia kujidefend, natumia muda mwingi kujidefend, baada ya kutumia muda mwingi kufanya nini? Kusimamia shule. Kwa hiyo ushirikishwaji wa mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata, bibi mifugo, biafya, ODC kwa ujumla wake, kwa kweli tumekwenda vizuri. Hata jana mmeona mwenyewe anatusifia, anapiga na makofi. Maana yake ni kwamba asingenipigia makofi kama nimefanya vizuri, kama tungekuwa tuna ushirikiano. Na sasa alipokuwa mwenyekiti wa kamati ya jamii, hapo nina uhakika bajeti itapangiwa.
ndio
Kwa matokeo haya itapangiwa ka bajeti hapo, tutanunua mabweni, tutafanya Yataenda.
mambo yataenda. Sasa bila shaka Mheshimiwa Selina James Mollel, diwani wa kata, umemsikia mkuu wa shule hapo, Mheshimiwa Richard Mugyabuso. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na nikutakia kila la heri.
Nashukuru sana.
Asante sana. Asante.